Heshima ya Bongo Flava yetu inazidi kuonekana na inazidi kukua kila uchao. Moja kati ya kitu ambacho ukiitaja Afrika saizi huwezi kuacha kuizungumzia Bongo Flava. Ni miongoni mwa muziki ambao unawakilisha vijana wengi sana, lakini unatambulisha vema zaidi taifa kimataifa. Ukiachilia mbali soka kwa maana mpira wa miguu, lakini pia na mambo kadha wa kadha, utalii na nini, ila muziki wa Tanzania pia umekuwa ni moja kati ya nembo kubwa sana za kuwakilisha nchi yetu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa mapema imetoka playlist ya Apple Music ambayo hii inahusisha nyimbo kali nyingi ambazo zimefanya vizuri mwaka 2023 kutoka maeneo tofauti tofauti. Sasa Apple Music wameamua kukusanya nyimbo ambazo zina ubora, zimesikilizwa sana, lakini pia zimetafutwa zaidi duniani hasa kutoka ukanda wa Afrika. Katika nyimbo zile 30 zilizotengenezwa za mwanzo kabisa za awali zikaja kuongezwa 20, jumla kutimiza playlist ya nyimbo 50, huku wasanii watatu kutoka ukanda wa Afrika Mashariki, basically Tanzania, wakishika nafasi moja matata kabisa katika playlist hiyo. So wametutoa kimasomaso ni Harmonize, lakini pia kuna Darassa CMG pamoja na Abigail Chams aka Abby Chams. Sasa kupitia Apple Music ambao wametambulisha playlist yao ya Africa Now mwaka 2023, yani Africa Now 2023, wametoa playlist ambayo kwa namna moja, yani tofauti na zile playlist ambazo ziliwahi kutoka nyuma za Africa Now ambazo ziliwahi kupita, zilikuwa hazina nyimbo ama zilikuwa hazina wasanii kutoka Tanzania. This time around imezikusanya nyimbo zote ambazo zimefanya vizuri zaidi mwaka 2023 na majina kutoka Tanzania yameng'aa humo ndani. Sasa kupitia mitandao tofauti tofauti wameandika kwa mfano playlist imebarikiwa kabisa na cover tofauti tofauti ambazo mtu ambaye amebless cover yao ni Rema ambaye amekaa kwenye front page kabisa, ambapo wimbo wake wa Calm Down ndo na Selena Gomez ndo wimbo ambao umechukua cover ya playlist hiyo ya Africa Now ya nyimbo zaidi ya 50. Tunafahamu kabisa Calm Down remix imefanya poa, so ni mtu ambaye ana deserve kuwa pale, ni haki yake na hakuna mtu yeyote ambaye amedoubt katika mitandao ya kijamii. Lakini pia kumekuwa na mwingine ambaye ameonekana pia katika nyimbo tofauti tofauti ni Ayra Starr ambaye na yeye amejitokeza katika wimbo wake maarufu kabisa wa Rush ambao umefanya poa sana, naye ni ametokea kwenye cover hiyo. Sasa katika zile tatu bora za Africa Now ni imewekwa vizuri kabisa na ngoma inaitwa Soweto Remix ambayo ni collab ya Victony pamoja na Rema na Tempo yupo ndani mle. Wakati pia kuna watu ambao wamefanya vizuri zaidi kutoka Tanzania ambapo kuna Abigail Chams, Marioo, lakini pia kuna Harmonize pamoja na Darassa wamehusika moja kwa moja katika kukamilisha nyimbo hizo. Sasa zimekaaje na ni vipi hao watu wamehusishwa kupitia playlist hiyo ambayo ipo katika namba za juu kabisa? Mawingu ya Bongo Flava waliofanya vizuri katika chati hiyo ni wimbo ambao ameufanya Abigail Chams akiwa na Marioo ambao unaitwa Nani, na umeshika nafasi ya 30, wakati Harmonize na ngoma yake ya Single Again ameshika nafasi ya 41 na Darassa CMG mwenyewe na nyimbo yake ambayo ipo na BA ameshika nafasi ya 9. I mean 49. Ni moja kati ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri. Tunafahamu kabisa BN pamoja na Darassa ni moja kati ya nyimbo ambayo imefanya poa sana. Lakini pia vile vile wimbo wa Single Again wa Harmonize umefanya poa katika maeneo tofauti tofauti. Pia shout out to dada Abigail Chams, lakini pia amewekwa kabisa kama moja ya ambassadors wa Audiomack Tanzania. I mean Audiomack Africa. So ni lile ambalo pia Abigail Chams amelitafuna. Hii ni ishara njema na kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwasupport wasanii wetu na kuendelea kuwaunga mkono ili waweze kufika hatua kubwa zaidi na zaidi. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Una maoni gani na unaiona wapi Bongo Flava yetu ndani ya miaka miwili mitatu ijayo mbele? Niache kwenye ulimwengu wa comment hapo.